Nimenunua.
Umenunua?
Vipi bwana?
Niambie umepata wapi hii laptop?
Nakwambia nimenunua ya kwangu Ya mdogo wako?
Laptop ni ya mdogo wangu hii. Ndio, laptop ni ya mdogo wangu.
Ya mdogo wako singekuwa ipo kwenu. Kwangu umefuata nini?
Laptop ya mdogo wangu Jiti.
Umeanza eh? Alete. Hebu achia. Chanza unataka kwenda kuonga.
Nikaonge, nionge mimi laptop ya mdogo wangu.
Sasa wewe kama mdogo wako na laptop ulikuwa unataka mimi kununua laptop ya nini? Si mngetumia wote huko.
Mimi
Wewe unataka familia yenu ya laptop mbili.
Siku zote najiona niko na mtu wa maana, kumbe kibaka Shika.
Nani kibaka? Sio, hebu subiri kwanza.
Niache!
Subiri hapa.
Niache mwizi mkubwa wewe.
Kwanza ni nini? Hivi mbona
Achana na mimi.
Laptop yako unapenda kununua vitu ambavyo vina sababu.
Niache mwizi mkubwa.
Haya poa basi nenda. Wakakununulia huko huko. Kwa lazima wewe unataka tu tunanunulia tunapiga piga makelele hapa. Bembeleza na bembeleza kila siku.
Kama kawaida. Mambo mengine vipi? Ah, poleni sana yani. Sema nini? Kuna sehemu nilifuatilia mkwanja wangu yani, kwa hiyo nilikuja kuweka ndani nini ili niweze kuchomoka mara moja. Sema nini? Sio mbaya. Karibuni kwanza ndani.
Bana ndugu yangu, mimi si hatukai. Tunapopasa kinoma. Kwanza na majanga.
Majanga gani tena mshikaji wangu?
So amevunja ofisini kwangu mwanangu, amechukua kila kitu pale.
Aisee, pole sana.
Sasa hapa mwanangu kilichonileta nimekuja kuchukua external tu kwa sababu mwezi nilifanyia mara kazi ya ujamaa.
Najua.
Sasa niko nikachukua tu nikailenda tu nimpe kazi yake.
Basi haina shida. Ngoja nikuchukulie. Mshikaji wangu, nilisahau mshikaji wangu, kumbe external nilimwazima kesingo.
Tuzetu basi tukachukue.
Wewe nenda tu, ukifika mwambie tu kwamba Zomba kaniagiza. Kwa hiyo atakupa tu usijali.
Dada, samahani. Mambo vipi? Fresh. Samahani sana, huyu jamaa unamfahamu?
Namfahamu, una shida naye?
Tuna shida naye, tunaomba unipeleke.
Niambie kwanza mna shida ipi na yeye?
Dada, samahani, huyu jamaa tuna shida naye mwenyewe. Tunaomba msaada wako.
Sikilizeni nyinyi. Kama hamtaki kuanza mna shida naye, shikeni. Wewe vipi? Una shida na nini? Una shida na hiyo picha? Binadamu gani? Simjui. Simjui wa kwenye picha simjui.
Umeshavuka unajua hapa wewe.
Ah, wewe ndugu yangu wewe. Hizo hali wewe.
Sina chaji.
Ah. Sasa tunafanyaje?
Na mimi USB sina. Ah. Sikia. Dakika 0 ngoja nifuate kwa sababu hamna jinsi.
Ah, basi fresh. Fanya hivi ndugu yangu.
Oya, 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 oya. Kwa hiyo ndo mna ukame hamwezi kutongoza au ndo vipi?
Kwani wewe kama nani mpaka unaongea?
Au ndo wababe wa mtaa?
Kwani wewe kama nani mpaka unaongea?
Mwacheni demu.
Hatuachii sasa.
Mwachieni, mwacheni, mwacheni demu, mwacheni.
Hatuachii.
Oya wewe mwachie. Oya mwachie. Eh, taka hivyo. Vipi? Unajisikiaje?
Aya, kama tulivyoongea, hilo usiende tena kumwacha kama ulivyomwacha mara ya kwanza.
Sawa mama, nimekuelewa. Ile ilikuwa ni dharura tu kama vile nilivyokueleza.
Oya sister, vipi?
Sio. Siwa.
Nini sasa?
Umepatwa na nini wewe? Eh? Siwa.
Mkubwa, umeona bi mkubwa eh?
Siwa mwanangu.
Wanatoka kwangu wanahamia kwa sister. Bi mkubwa nakwambia kabisa, mwaka huu mimi na mtu.
Hebu tulia. Tulia bwana. Nimekwambia tulia bwana wewe.
Mama, vipi umefikia wapi kuhusu swala la huyu?
Swala huyu bado. Ila tu tunataka kujua kwa sababu umetoka sasa umekwenda. Sasa unarudi unakimbia. Kitu gani kinachokiza? Mimi watoto wa mtaa kama wananitafuta mimi, utanijua mwaka huu.
Mama. Hakuna mama. Hebu achana kwanza mimi swala langu, sio muhimu. Mmefikia wapi kwenye swala la laptop?
Kuhusu laptop haijapatikana bado. Walikwenda mara ya kwanza kituo cha polisi, hawakufika. Bwana Zomba amepata dharura, amerudi. Sasa hivi ndio alikuwa bwana huyu na mdogo wako walikuwa wanatakiwa waende kituo cha polisi. Ndio na wewe unafika hapa.
Kwa hiyo polisi hawajafika.
Hawajakwenda bado.
Basi haina haja kwenda polisi.
Nini sasa?
Mimi laptop ipo napajua.
Unajua laptop yangu ilipo eh? Sasa sikiliza, twende tukachukua laptop yangu. Twende sasa nini? Twende tukachukua laptop yangu.
Sikia dogo. Siwa. Si unajua ilipo laptop?
Laptop ipo hapo kwa Jiti.
Kwa Jiti.
Ndio.
Basi ina shida, nyanyuka twenzetu.
Sikilizeni sasa. Hapa hapa tunakwenda kwa Jiti lakini sitaki fujo.
Sema nini sister?
Haina shida.
Akizingua mimi nazingua. Mimi nataka laptop yangu.
Sitaki fujo kwa watu.
Akizingua mimi nazingua. Wewe vipi wewe?
Haina shida, twenzetu, twenzetu.
Acha kuzingua.
Usijali.
Siwa. Haya, Siwa. Uende urudi salama. Mimi sitaki uniletee matatizo.
Sawa mama, haina shida.
Haya.
Sasa mpaka sasa kitu gani kinachofanyika? Yaani mimi sielewi chochote kinachoendelea hapo.
Brother, wewe unaniamini mimi? Mimi.
Sawa nakuamini, lakini mbona kazi yenyewe sioni chochote?
Hata mimi nawaamini sana vijana wangu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Mimi nimebakisha lisali moja tu.
Naamini ndani ya dakika kadhaa atafikishwa hapa mtu wako.
Tatizo la muda. Ya wapi sasa? Unaamini vijana wenyewe ndio hao?
Oya vipi?
Tuko kwenye harakati za kumtafuta. Kuna jamaa katupiga.
Nani wewe?
Mimi sifahamu.
Ndio watu wenyewe wanaamini ni hao.
Brother sikia. Nipe kisairi,
Sio lisali moja. Labda nikupe nusu saa tu ndio dakika zilizobakia.
sio nusu saa. Hata ukinipa dakika 10 nakuletea mtu wako. Oya, twende.
Siwa. Mama. Wewe.
Ndio mimi.
Sawa.
Marahaba, karibu.
Asante. Samahani, namuulizia huyu nani mdogo wake sio nani Kidu.
Ah, Kidu.
Eh.
Kidu na dada yake sio wametoka wameenda kuangalia laptop yao kule kwa Jiti.
Aha, kumbe umekwenda kwa Jiti?
Eh.
Basi hamna shida mama, ngoja niwafuate basi. Kama umeenda kwa Jiti hapo hamna shida.
Kwa hiyo akija nimwambieje nani aliyekuja?
Ah, hamna shida, hamna shida mama. Nitakutana nao huko huko kwa sababu ameenda kwa huko kwa Jiti. Napajua nitakutana nao.
Haya, karibu.
Haya mama, asante. Haya mama, tuko pamoja.
Haya.
Mwanangu.
Sasa hapo tena kwa usije ametulia kwenye kiti hapo kutulia shughuli kabisa.
Baba, yani da see.
Ya.
Sielewi kabisa, yani sielewi kabisa hii siku ya leo inakuwaje.
Kazi kama hizo kuzipiga mapema hizi ndugu yangu.
Mtihani kweli kweli mwanangu.
Ya. Na sasa hivi zinakuwa ni mtu sikae nazo. Hizi kazi zinakuwa za mapema sana.
Sasa mwanangu hata sijui nimejitaya vipi hapa.
Ya.
Alafu kazi ilikuwa ishaimaliza muda mrefu.
Ila sio mbaya, hapo sio rasta tu. Au inachelewa sana.
Sielewi.
Oya, umetingisha. Ah, oh, mlaini.
Mtihani sasa mwanangu, si mtihani huu.
Ehe, zamu yako. Kwa hiyo tunafanyaje? Tafuta la umeme.
Tena fanya kitu kimoja yangu. Hapa nilipo mimi sina hata shilingi 10. Wewe fanya hivyo mmoja kila na unakurudishia.
Kama huna mwenzangu basi, yaani bora nikamtoe mteja wangu mbe kwenye dryer aondoke kuliko mimi niweke tena umeme, sifanyi biashara hiyo.
Ah, dadangu ungemsaidia tu dada.
Ah, hapana kwa kweli siwezi. Upo, sifanyi biashara hiyo.
Sasa hivi kamera nimemkuta.
Sawa, mambo. Ya, ndio mimi.
Sasa mimi nilikuwa na birthday rafiki yangu, nilikuwa nahitaji picha.
Aha. Picha ngapi?
Picha kama 50.
Ah, picha moja buku shilingi 50.
Poa.
Sasa fanya mpango advance.
Alifanya shilingi ngapi?
25.
Mimi hapa sina hata hela, na 10,000 tu.
Poa, fresh, fanya hivyo basi. Fanya vile.
Ah, poa poa.
Hayupo sasa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa tutakwenda wapi? Sikiliza nikwambie, hebu twende nyumbani, tutarudi baadaye.
Sikiza sister, nikwambie sawa. Mimi hapa siondoki. Cha msingi tumsubirie akija fresh.
Sasa tunajua saa ngapi jamani?
Mimi siondoki bwana hapa.
Oya, tumeshafika hapa. Unakumbuka hela yako ulisema shilingi ngapi?
50.
50,000. Akija mimi namwambia 80,000. Nini? Subiri, mpigieni. Oya. Uko wapi wewe, mbona unatuweka? Ah, poa, changamka basi. Poa. Anakuja hapa, sio tena anaanza kumbwela.
No.
40 yako, 40 yangu. Nishakupa 10,000.
Siwazi, siwazi. Ah.
Maji.
Ndoto.
Tena. Vipi sasa?
Safi mama. Poa.
Shwari, naona umekasirika.
Tangia muda ule bwana.
Acha kuzingua bwana. Vipi kaka Shela na naye huyo?
Yeah, fresh.
80 tu.
Acha kuzingua bwana. 80 mbona nyingi? Eti kaka shilingi ngapi?
80.
Hata kama bwana 80,000 nyingi sana. Punguza basi angalau hata kidogo jamani. Cameraman.
Namjua mwenyewe huyu. Anapenda sana kitunga. Sasa kilegezee macho hapa, ulegee. Mimi nachotaka hela yangu. Nishakupa advance 10,000.
Kakupa 10,000 huyo?
Eh, amenipa 10,000 advance.
Poa basi, hapa sijakuja na hela. Twende nyumbani kwa kugawa mzigo wako.
Nyumbani.
Eh, twende nyumbani.
Karibuni.
Tushakaribia.
Vipi vipi? Safi, fresh.
Tumepata laptop.
Umefuata laptop?
Ndio.
Nimefuata tu.
Tumepata laptop ya mdogo wangu.
Yeye mnajua laptop ulizotoa? Poa brother, sikiliza nikwambie sawa. Sasa nimepata laptop.
Laptop nimenunua. Sasa kama na nyumba za laptop yenu, sijui kama mkawapate huko watu mlikopeleka, lakini laptop nimenunua.
Jiti, nataka laptop ya mdogo wangu.
Laptop
Ipo huko ndani laptop ya mdogo wangu. Nataka laptop ya mdogo wangu.
Poa brother.
Hebu sikia. Kwani ndogo vipi? Kwani imekuwaje?
Tugie laptop bwana. Sikiza nikwambie brother, sawa? Hiyo laptop ya kwangu.